Mpaka pale atakapojifungua. Atakuwa na maadui wengi sana kwa sababu mizimu imeshamchagua.
Mkorea! Mkorea, nimeshajua kila kitu ya kwamba wewe ndio umemchukua yule mama mjamzito. Na ulipogundua kwamba umemchukua yule mama mjamzito, ukaja kunidanganya kwamba yule mama mjamzito amechukuliwa. Sasa nimeshajua kila kitu. Kwa hiyo lile kofi ulilonipiga kwa sasa naugulia maumivu yake. Na ule mpango wa kumtafuta yule mwanamke, kumbe nilikuwa sahihi. Kwa sababu wewe ni msaliti. Na kitu kingine usisahau, mimi ndio mtu wa kwanza kugundua kifaa like fyokola gani. Sasa nganga tu nganga, vita tu vita, utanitambua.
Una bahati yako, nilikuwa na kulamba, lakini hata hapo hujanikimbia. Lazima nitakushika tu. Ni lazima nikuadabishe, na hayo manywele yako nitayanyonyoa kama manyoya ya kuku. Na nitakuzika kichwa chini miguu juu. Lazima nikulambe.
Wewe Ngoso, kipenzi kitovu cha uzembe, kwa nini uliniona kisha ukashikwa na wasiwasi kuondoka? Halafu mlikuwa mnafanya mpango wa kuniua eh? Kitu kingine, ulinikuta na Salome. Yaani hukujua kwamba Salome mimi nilikuwa na mpango naye mkubwa sana. Ukambeba ukampeleka, hata sijui ulimpeleka wapi.
Kaa kimya wewe. Mi pale kwa Mkolela nilienda na lengo moja tu. Na hilo lengo nilienda kumuua Mkolela. Sema ulipokuja wewe nikaamua kuondoka haraka sana. Maana nilikupa kazi ulishindwa kuifanya. Naona unalegea legea tu kama mtu aliyekoswa maji.
Mimi sijashindwa kumuua Mkolera. Yaani muda ule tu natoka, ilibakia sekunde hii moja tu nimfyekele mbali, kwa sababu hii fyokola gani kwa sasa nimeongezea nguvu kubwa sana. Yaani kilichobaki tu ni mimi tu nimfyokole tu na kumuua mazimu.
Ile siku nilipokuta na Salome nilikuwa na shida naye ya muhimu sana. Halafu kama kweli ulienda na lengo la kumuua Mkolela, ni vizuri. Hongera sana kwa hilo.
Sawa.
Wifi, ngoja tu mimi nikwambie ukweli. Ni kweli mimi ni mjamzito. Ile siku unapotea, mimi nilivurugwa sana. Ndipo hapo nikaanza tu kukimbia kimbia kama sina akili vizuri, huku machozi yakinitoka. Kwa bahati mbaya nikakutana na huyo mkaka anaitwa Mr. Keshi. Alionyesha kuumizwa sana kwa kuniona mimi nalia. Akaniambia turudi nyumbani. Tukaja mpaka hapa, tukakuangalia lakini hatujakukuta. Baada ya hapo akaniahidi kwamba hataondoka mpaka utakaporudi. Tukalala usiku. Yeye akalala chumba chake na mimi nikalala chumba changu. Ndipo hapo akanijia chumbani kwangu na kunibaka. Ndipo hapo baada ya muda nikaanza kuona dalili zote za mjamzito. Mara nitapike, mara nianze kujisikia vibaya, kuchoka, mara nianze kula maudongo kama hayo na mandimu. Umefuata nini hapa? Nakuuliza, umefuata nini hapa? Aha, nishajua kilichokuleta. Sasa sikia, sihitaji tena chochote kutoka kwako. Sitaki tena msaada wako na sitaki kujua hata mahali alipo. Kingine, kuhusu hilo penzi unalolililia kila siku, siwezi kukupa, na hapa umeufyata. Hamna penzi wala bibi yake penzi. Sijui unanielewa? Naomba uende.
Hivi unadhani itawezekana? Yaani wewe mwenyewe siku ya kwanza ulinifuata kwa kunyenyekea kwamba Kibangule nisaidie, mimi nimepotelewa na wifi yangu. Mimi nikakukubalia na sikukataa. Baada ya hapo nikakukubalia na nikakupa masharti. Ili uweze kumpata wifi yako ni mpaka mimi na wewe tulale kitanda kimoja. Lakini kizembe unakuja kuniambia Kibangule, nimechoka kumtafuta wifi yako kwamba tuache. Siwezi kuacha, na mizimu yangu ilishaiahidi. Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe tushiriki penzi. Kama utashindwa kama nilivyokuambia, nitavaa vazi langu linaloitwa close gun, sio fyokola gun. Hii ni mashine gani kwa ajili ya kuwafyokola wale watu wenye madharau. Sasa wewe navaa close gun kwa ajili ya kuja kukutafuta kirahisi, na ninakuahidi usiku wa leo hautapita bila mimi na wewe kufanya mapenzi.
Wewe umenizoea eh? Sikiliza nikwambie, mimi sio yule Salome ambaye nilikuwa nakuja mbele yako kila siku na machozi nataka unisaidie. Mimi ni mwingine kabisa. Sitaki chochote kutoka kwako. Kama unakumbuka, wifi yangu alipotea wakati wewe uliniambia mimi nimlete nyumbani kwako ili uweze kumtibia. Baada hapo sijamuona tena.
Alafu leo unakuja eti oh, nipe kwanza penzi ndo nikusaidie kumrudisha wifi yako. Wewe nisikilize, sitaki tena. Na kingine, sitaki nikuone unazunguka zunguka nyumbani kwetu. Na kuona tu sasa hivi ulipopazoea hapa, unapafananisha na kwako, si ndio? Au ukiwa unakuja hapa unapotea njia. Nisikilize, ukiwa unakuja hapa angalia njia. Na kama ni ya kuja hapa basi geuka na usirudi tena hapa.
Oh, sawa. Mimi naondoka, lakini utanitambua kama mimi ni Kibangule mzee wa kufyokola.
Ondoka. Toka!
Bebe. Bebe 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 bebe. Bebe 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 bebe. Eh?
Achana naye. Ni mjinga tu mmoja alokosa kazi za kufanya. Twende ndani.
Eh? Baba.
Ah, mwanangu. Habari za siku?
Salama baba. Shikamoo.
Marhaba, mzima kabisa.
Salama kabisa. Sijui utokako.
Mimi nitokapo salama. Ah, sasa huku natokea wapi sasa hivi?
Nimetoka huko hospitali. Kama unavyojua hali yangu, natakiwa naenda kufanya vipimo.
Sawa mwanangu. Lakini mimi babako nina furaha kubwa sana ya kukuona uko katika hali kama hiyo. Mwanangu, katika ramani zangu nikiangalia mtoto ambaye utakayemzaa atakuwa ni mtoto wa kiume.
Eh?
Na mimi nina furaha sana. Mtoto huyo ndio atakayelisi mikoba yangu mimi mzee Dibwimbwi.
Kwa hiyo wewe unaweza kutambua jinsia ya mtoto hata kama hajazaliwa?
Mimi babako ni mganga na uwezo wa kuangalia macho yangu mbali sana, usipotegemea wewe, na uhakika wa moja kwa moja kwamba mjukuu wangu atakayekuja atakuwa ni mtoto wa kiume. Mtoto atakayezaliwa huyo atachukua mikoba yangu mimi mzee Dibwimbwi, na yeye ndio atakayekuwa Dibwimbwi wa pili.
Nashukuru sana baba, maana mimi sikuwa najua jinsia ya mwanangu. Nilijua mpaka nijifungue ndio nitakuja kujua jinsia ya mwanangu.
Ndiyo mwanangu, endelea na safari, lakini utakapofika nyumbani mwambie mume wako asisahau kuniletea hela ya kahawa jioni, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa kahawa mwanangu.
Sawa baba, zimefika.
Sawa sawa mwanangu. Ah, Mwanji, habari yako?
Salama tu mzee wangu, shikamoo.
Marhaba. Mimi mzee Dibwimbwi nimefurahi sana kukutana na wewe. Sikudhania kama nitakutana na wewe njiani. Mwanji, kuna habari nataka tuzungumze baina ya mimi na wewe, na hizi habari ni habari za siri sana, haitakiwi watu wengine kuyasikia.
Maneno ya siri. Kuna usalama kweli mzee wangu, mbona kama unanitisha?
Shida hamna wala tatizo hamna, isipokuwa inatakiwa utafute muda kesho asubuhi uje nyumbani tuweze kuongea.
Nije nyumbani? Basi sawa. Mimi nitakuja japo kumenitisha, maana nimeogopa, nimeanza kupata pressure, nasikia kama unaenda bwidu bwidu bwidu. Maana unajua jambo la siri linakuwa na hatari, na kuna mambo mawili, hatari au heri, ndio maana naogopa. Lakini mzee wangu nakuamini, hakuna shida, nitakuja nyumbani.
Hizi habari zikutie hofu, ni habari njema kabisa.
Basi sawa mzee wangu, hakuna shida, nitakuja, usiogope, nitakuja nyumbani.
Sio na hofu kabisa, jitahidi kesho usikose.
Mzee, mbona umenileta huku mapolini mpaka naogopa? Kuna usalama kweli?
Mwanji kijana wangu, nashukuru sana kwa kuitikia wito ambao tuliongea mimi na wewe jana, kwamba nitahitaji kukutana na wewe sehemu iliyokuwa ya siri ili nikupe maneno yangu. Mwanji, mimi katika maisha yangu sijabahatika kupata mtoto wa kiume. Hivyo ndio maana nikaonelea nikuongezee nguvu ili upate kuwaokoa watu kwa shida zao mbalimbali katika hii dunia. Kubwa sana Bwana Mwanji, nililokuitia hapa ni kukufahamisha ya kwamba binti yangu ana ujauzito, na katika kuangalia ule ujauzito katika dada zangu nikaona kuwa atajifungua mtoto wa kiume.
Wa kiume? Basi hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Mizimu imeshamchagua kuwa yeye ndio atakuwa mrithi wa mikoba yangu na yeye ndio atakuwa Dibwimbwi wa pili. Kama unavyojua Bwana Mwanji, sisi ni binadamu, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo kijana wangu, nilikuwa naomba msaada mkubwa kutoka kwako katika kumlinda binti yangu mpaka pale atakapojifungua. Atakuwa na maadui wengi sana, kwa sababu mizimu imeshamchagua. Maadui watatamani wamuue ili wapate damu yake. Na kuamini sana Bwana Mwanji, hutoniangusha kwa hili.
Mzee, labda mimi nikuahidi kitu kimoja. Siwezi kushindwa kufanya jambo ambalo wewe utaniagiza. Japokuwa umenipa mtihani mgumu, mgumu kweli kweli. Maana hili jukumu ni jukumu zito. Kama ulivyosema, kama mizimu imemchagua huyu mtoto kuweza kuwa mlisi wako, atakuwa na vita. Ni kweli atakuwa na vita. Kama ulivyosema, watu wengi watakuwa wanatamani kumuua ili waweze kupata damu yake. Maana nguvu yako wewe ni kubwa. Umekuwa msaada sana kwenye kijiji hiki na kwa watu wengine hata majirani. Lakini zaidi mimi nakushukuru mzee kwa sababu umeweza kunipa nguvu. Angalau kidogo na mimi sionewe onewe kizembezembe, niko vizuri. Ila nikombe kitu kingine, uniongezee tena nguvu kwa sababu hili jukumu litakuwa jukumu zito. Umeelewa?
Usijali, nguvu nitakuongezea na na hakika ya kuwa vita utashinda.